Jambo la ajabu sana kwa ukuu wa Mungu, jinsi ambavyo bahari inaheshimu mipaka yake. Ni maajabu ambayo Mungu ameyafanya na yanadhihirisha utukufu wa Mungu. Ni majira ya asubuhi kama saa 12 au saa 1 kasoro, jua linavyochomokea katika ziwa la Nyasa. Ni ufukweni mwa beach ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde. Ni beach hiyo ambayo sisi kama wainjilisti wa jimbo la Mbeya Mashariki tumepata wasaa wa kutembelea katika kituo chetu hiki cha mapumziko na mikutano Matema, lakini pia kuna watumishi wengine ambao tumekuja pamoja. Tunashuhudia ukuu wa Mungu kwa pamoja, jinsi ambavyo mawimbi ya bahari lakini pia na ziwa linavyoheshimu mipaka yake. Ukiangalia kamchanga kanakozuia ni kadogo sana, lakini hayawezi kuvuka maji kwenda upande wa pili. Ni kwa sababu ya Mungu jinsi mwenyewe alivyo manage mwenyewe kwa utukufu wake, amemanage jinsi ambavyo inatakiwa yaweze kwenda hayo. Namshukuru Mungu sana kiukweli kwa neema yake ambayo Mungu ametupatia. Na mbele yangu kuna watumishi wa Mungu hapa ambao kwa kweli tumekuwa na safari njema. Pembeni yangu ni mwinjilisti Mwaikonyole. Bwana asifiwe baba.
Amen.
Habari za siku ya leo?
Kwa kweli naiona kuwa njema sana kwa sababu tumejaliwa afya na uzima, lakini pia tumeamshwa salama.
Ndio, ndio. Ndio. Habari za kufurahia bichi huku Matema?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni fursa ambayo pengine wakati mwingi tunaitamania na wengi wanakosa fursa kama hii ya kutembelea maeneo kama haya ya fukweni na kubadilisha mawazo kidogo. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu, ni njema.
Unaizungumziaje hii ziara ya wainjilisti wa jimbo la Mbeya Mashariki?
Naiona kuwa njema sana na ikimpendeza Mungu tunapaswa tena kujipanga upya kwa mwakani na pengine tuboreshe zaidi ya hapo.
Kwa maana hiyo moyo wako nataka irudiwe irudiwe.
Irudie mara kadhaa na ikiwezekana hata kwa mwaka tungekuwa tunakuja mara mbili angalau tungekuwa tunapunguza baadhi ya mambo kidogo.
Ndio, huyu ni mwenyekiti wetu ambaye anakwenda kustaafu sio muda mrefu. Anasema ziara hii kwa jinsi ambavyo anaipenda, amefurahia, anasema kwamba anatamani irudiwe irudiwe. Kwa hiyo na sisi tunatunza kitu kama hiki. Neno la mwisho la kuambia watazamaji wa Ngiruke TV una hapa neno gani?
Ninatamani kwamba vitu kama hivi wakati mwingine havitakiwi sana kuvipuuza, hasa unapojaliwa na neema ya mwili wa kuishi, kwa sababu ni sehemu ya kuongeza ya ubunifu akili, lakini pia kuongeza maarifa, kurefresh akili na kupunguza baadhi ya msongo wa mawazo kwa namna moja ama nyingine. Na kwa kuwa tumejaliwa na Mungu kuwa na vitu kama hivi, ni vizuri sana watu wavitembelee ili wabadilishe mazingira, wajifunze, waangalie wenzao wanaishije maeneo kama haya, lakini pia anaporudi anarudi na mawazo mapya. Kwa hiyo nawaambia kwamba wakaribie na katika senta kama hizi, na hakuna gharama kubwa ambazo zinaweza kutisha zaidi tu ya matumizi ya kawaida ambayo hata nyumbani kwake mtu anaweza kayatumia.
Ndio, ndio.
Ndio.
Ni ushauri wa mwenyekiti huyu, anasema kwamba maisha ni haya haya. Kwa wakati mwingine hata siku moja moja wewe baba au wewe mama unaamua kutoka, shida zipo siku zote. Lakini kwa hili acha tuende Matema Lutheran Beach View tukapumzishe fahamu, tukapumzishe na akili ili kuweza kubuni vitu vipya.
Hili vile vile. Haya, unaporudi unarudi na wazo mengine.
Nakushukuru sana mwenyekiti.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante.
Mbele yangu pia kuna mtumishi wa Bwana mwinjilisti Taliani.
Ndio.
Bwana asifiwe baba.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Amina.
Unaizungumziaje ziara ya wainjilisti jimbo la Mbeya Mashariki?
Kwa kweli ziara hii nimeifurahia sana.
Ndio.
Kwanza imetupa kuyarudia mazingira ambayo tuliwahi yaishi na kuyaona. Kwa hiyo nimefurahia sana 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 siku ya leo.
Amina. Ni kitu gani ambacho utakikumbuka?
Ndio.
Kitu gani ambacho utakikumbuka utakapokuwa umerudi?
Nitakapokuwa nimerudi, kwanza ile tu kufika mazingira ambayo tumewahi soma pamoja na ndugu zetu ambao tumewakuta safari hiyo ambao wanaendelea na darasa na masomo ya uinjilisti. Kwa hiyo tumefurahia sana kuwakuta kwanza wale wanafunzi Alafu tutapeleka taarifa pia kwa ndugu zetu ambao bado hawajawahi, wanatamani kuja kujifunza na kusoma masomo haya ya uinjilisti.
Amina.
Ndio.
Unatoa wito gani kwa mtazamaji wa Ngiruke TV anayekutazama sasa kuhusiana na bichi ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Matema? Unatoa wito gani?
Wito wangu mkubwa ni kwamba tunatamani waje wafurahie katika ziwa hili Nyasa, kuja kuangalia mazingira na kwenye kituo hiki ambacho kiko jirani kabisa na ziwa. Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye kituo chetu cha Lutheran ambacho kiko jirani kabisa na beach.
Amina. Ni maneno ya mtumishi wa Bwana Yona Taliani Mali, jembe la Mwasanga, mwinjilisti kutoka ushirika Mwasanga, anatupa ushauri kwamba ni vyema kupitia vivutio vyetu hivi, nami nikikuletea ama nikurushia matangazo ya moja kwa moja kutoka ufukweni mwa bichi ya Matema, na ukizingatia niko katika eneo la Lutheran bichi ambapo watu wengi wamekuwa wakifika mahali hapa, na katika kipindi cha leo wamefika watumishi wa Bwana wainjilisti wa jimbo la Mbeya Mashariki, wako kama wainjilisti zaidi ya 20 ambao kwa pamoja tumefika mahali hapa kwa ajili ya kikao, lakini pia kwa ajili ya kujengeana vitu mbalimbali, kujengeana uwezo, ushauri mbalimbali kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya kuendeleza shughuli.
Ndio. Amina. Tunashukuru.
Na watumishi wa Bwana wako pale, naona anaendelea kufurahia, lakini pia hali ya mawimbi ipo, mawimbi ndio yapo katika ziwa Nyasa, lakini hayahatarishi wala kuzuia kuogelea kwa mujibu wa wataalamu ambao wameweza kutushauri kwamba haya mawimbi ni ya kawaida sana. Nikukaribishe kusubscribe channel yetu kama ndo mara ya kwanza unaitembelea channel hii ya EV Elieza Ngiruke TV, bonyeza alama ya subscribe nyekundu hiyo, bonyeza na alama kengele ili uweze kupokea taarifa zetu zote na masomo mbalimbali, lakini na ujumbe mbalimbali ambao tunakuwa tumekutumia kupitia chaneli yetu na televisheni yetu hii. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema. Acha niendelee kuogelea sasa. Mungu awabariki sana. Amen.